Lango kuu la lango hilo ambalo linaingia katika bunge la Seneti. Na kumbuka kwamba mwili wa hayati Raila Odinga unatarajiwa kwamba utawekwa ndani ya majengo ya bunge ili wananchi wapate fursa ya kumtazama na kumpa heshima zao za mwisho. Lakini sasa hali inaonekana si hali, lakini maafisa wa jeshi polisi, jeshi la kunradhi, polisi wa jeshi wanaonekana kudhibiti hali na inaonekana kwamba vijana wanaendelea kuwa watulivu kadri wanapozungumziwa kuwa watulivu na kusubiri tu, manake Wakenya wote wanasubiri, macho yote yanasubiri kuona na kumpa heshima za mwisho mwenda zake hayati Raila Odinga. Na Wakenya hapa bila shaka licha ya kwamba wanatamani sana kuharakisha na kuona, bila shaka wanamzungumzia na kumenzi kwa hadhi ya juu. Wengi wanasema kwamba wamejitokeza hapa kwa ajili ya matendo ya Raila Odinga wakati ambapo alikuwa hai, kiongozi tajika, kiongozi ambaye wanamsifia wasifu wake kuhusu kupigania demokrasia ya nchi, wengi wao wakimkumbuka vile vile kuwa kiongozi ambaye aliwapa mwelekeo wakati ambapo nchi ilionekana kuwa katika njia panda, na alisimama katika pengo hilo, pengo ambalo Wakenya wanasema kwamba si viongozi wengi ambao wangeweza kusimama katikati au kutoa mwelekeo alivyotoa. Nakumbuka kwamba haya yanajiri wakati ambapo vile vile chama cha ODM kimetoa mwelekeo kwamba kinara wa chama hicho atakuwa ni nduguye mwenda zake hayati Raila Odinga. Sasa itakuwa ni Oburu Oginga ambaye atashikilia wadhifa wa kinara wa chama. Kufikia sasa hayo ndiyo mambo ambayo yamejiri katika uongozi wa chama, lakini hali ni kama unavyoiona. Unamuona vile vile Gladys Boss Shollei akiwa amejitokeza hapo kuzungumza na polisi wa kijeshi kutoa tu mwelekeo namna ambavyo taratibu zitaendelea hapa, namna ambavyo hali itadhibitiwa hapa kikamilifu, kuhakikisha kwamba hakuna hali haitaenda mrama. Rashid na Lulu, na unaona hapo vile vile shirika la NYS sasa vijana wamejitokeza kwa wingi zaidi, wako ange na wanajaribu kutoa mwelekeo zaidi kuhakikisha kwamba usalama unadhibitiwa hapa. Idadi ya watu, halaiki ya watu ambao wamefika hapa pia wanadhibitiwa kuhakikisha tu kwamba watapata fursa ambayo wamekuwa wakisubiria kuanzia mwendo wa asubuhi kabisa, ambapo wengi wao walifika hapa kuja kupanga foleni kusubiri tu kuona namna ambavyo shughuli hii itaendelea. Mle ndani tunaarifiwa kwamba kwaya ya bunge la kitaifa inaendelea kuimba nyimbo za kuliwaza tu ili kuhakikisha kwamba shughuli hiyo itaendelea taratibu. Namuona mbunge wa Rarieda Otiende Amollo ambaye sasa amejitokeza kuzungumza na vijana hao ambao wanaonekana kwamba sasa wanahitaji kupewa mwelekeo zaidi na viongozi, na naona viongozi wamekuja kuzungumza nao, pengine kuwaeleza tu jamani, tuwe watulivu, tukisubiri tuwe watulivu, manake ni shughuli ambao Wakenya wote kwa ujumla wanatarajia vile vile kufuatilia, na haifai kuwa na bugdha, haifai kuwa na mushkil, haifai kuwa na wasiwasi wowote, bali ni utulivu tu, utulivu ambao kunradhi unatarajiwa kutoka kwa Wakenya wote ambao wamefika hapa. Lakini Rashid, kumbuka nilisema kwamba hatujawahi kushuhudia jambo kama hili likifanyika bungeni, hususan wakati ambapo tumemuona kiongozi mashuhuri, kiongozi wa ngazi kama alivyokuwa Raila Odinga. Manake sasa tunawaona kwamba vijana wanaonekana kuzidiwa na hisia, wanaonekana zaidi kujawa na biwi la simanzi, lakini vile vile wanaonekana kusherehekea maisha yake, na ndiposa unaona pia wanabashasha katika nyuso zao, wengine wanamkumbuka kumbukizi ambayo wengi wameelezea kwamba wao watamkumbuka kama baba ambaye alisimamia taifa wakati ambapo taifa lilionekana kuwa na misukosuko, wakati ambapo walitarajia kwamba nchi haingepata mwafaka, lakini wanasema kwamba Raila Odinga alisimama katika pengo hilo, na vile vile alikuwa kiongozi ambaye alikuwa anawarai vijana katika miaka yake ya uongozi, hususan katika siasa zile za motomoto, akiwa anawarai vijana kusimama na vile vile kuhesabiwa katika uongozi wa nchi. Na ndiposa unaona vijana hawa hii leo wametokelezea kumtunuku hadhi hiyo, kumpa heshima zao za mwisho. Namuona mbunge Otiende Amollo anazungumza na wao mmoja baada ya mwingine kuelezea kwamba jamani, tuwe watulivu, tujaribu kudumisha nidhamu wakati huu, na jamani tusonge kando ya lango hili la bunge ili tupate kuwapa nafasi maafisa wa usalama ambao wako hapa. Na unaona kwamba ni jambo la kushangaza kwamba tayari wanamsalimia na wanaonekana kuzungumza tu naye, pia wanaonekana kwamba wanajaribu kumwelezea hali zao, vile vile kumwelezea jambo ambalo mambo ambayo wanaona kama ndiyo mwelekeo wao kibinafsi. Vile vile namuona mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi vile vile akifika hapo naye akiwa amebeba tawi lake.